KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yes, wagwan, mabibi na mabwana, karibuni bana. Mambo vipi mzee?
Kama kawa mzee.
Au si?
Sana, uzalendo ni mwingi sana.
Ya, tunaangazia maisha.
Tunaandika kesho.
Au si?
Yeah.
Sawa. Bana, tukupe habari njema. Habari njema ni kwamba tarehe 13 ofisi ya makao makuu ya KASACO Media inaanza rasmi kazi jijini Dar es Salaam, Tabata Mawenzi.
Okay. Nafunguliwa Tabata. Tabata Mawenzi.
Karibuni sana pale. Kutakuwepo kwa ambaye utabahatika kufika siku hiyo, kwa ambaye ushapata mwaliko, utapata bahati ya kukutana na watu wakubwa.
Wakubwa wakubwa.
Watu wakubwa watakuwepo pale.
Kina DC.
Akina DC Mwijaku watakuwepo pale, Doto Magari watakuwepo pale.
Yeah. Kina Doto Magari.
Lakini shout out sana kwa KASACO Company CEO and founder Kashindi Sangani Baba Feza.
Yeah.
Bana, tuna respect sana, salute mingi sana kwako. Yes, na tunaamini kwamba itakuwa ni moja kati ya siku kubwa sana.
Sana.
Wadhamini washapatikana, nafikiri unalijua hilo wa KASACO Day.
Issue kubwa sana. Alafu wakumbuke kwamba kule ni Tabata kwa Walabata. Kwa hiyo 13 ni ya kwetu au sio? 13 ni ya kibabe.
Ya, 13 ni siku ambayo hutakiwi kukosa.
Yeah.
Tunaposema Tanzania, kitu cha kwanza kinapokuja akilini mwa watu wengi sana ni nini?
Yeah. Tunaposema Tanzania
Yeah.
kwanza binafsi kinakuja kwenye kichwa changu ni kuweka bando la mwezi linaisha ndani ya masaa 23.
Yes, tunaposema Tanzania tunaiona Bongo Flava ambayo ni tiba ya stress ya watu wengi.
Okay.
Ya watu wengi wana baada ya kumaliza mizunguko ya hapa na pale wanajaribu kwenda kule Bongo Flava wana yes, na pamechangamka sana.
Oh yeah.
Ukiangalia ni msimu wa kampeni.
Yeah.
Uchaguzi ndio hivyo unanukia nukia. Oktoba 28 watu wanaenda kutiki pale kuangalia ndani ya miaka 5 ijayo unamchagua nani aweze kuwa kiongozi wako kwa ajili ya kuhakikisha unapata maendeleo endelevu.
Tunaenda kutiki kabisa.
Huku nyumbani bana Kigoma mwisho wa reli, Baba Levo kwenye jimbo la Kigoma mjini ametangaza kuzindua kampeni zake rasmi tarehe 9 mwezi wa 9.
Septemba hapa mzee.
Na list kubwa zimetoka za wasanii ambao watashiriki na wapo masuperstar kweli. Ya tumeona kina Marioo watakuwepo, Zuchu, D-Voice.
Kina Zuchu pale, D-Voice. Yeah, kina Nyagoman Beberu.
Ya Nyagoman amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamevuta attention ya watu wengi baada ya kuona picha yake imeapia kwenye bango. Atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watakwenda kuburudisha siku hiyo ya uzinduzi wa kampeni. Tulizungumza hili kwa uchache wake kidogo.
Yeah.
Who is Nyagoman? Nyagoman ni nani kwanza?
Nyagoman ni nyota.
Okay.
Yeah, Nyagoman ni nyota kwa sababu na haishangazi sana yeye kuwa katika nafasi kama ile, kwa sababu anachokifanya kinamruhusu yeye kuwa pale ambako tunaendelea kumuona mpaka sasa hivi.
Ame deserve kufika sehemu ambayo yupo sasa hivi.
Yeah. Yupo mpaka sasa hivi
Unajua Tanzania na Kigoma kwa ujumla kuna wasanii wengi.
sana.
Kupata upendeleo kuwa miongoni mwa wasanii wazao kushiriki kwenye kampeni kubwa, kushiriki kwenye tukio kubwa kama hilo ni jambo la kipekee.
Kubwa kama hili.
Tukisema anatuwakilisha kwenye mziki wa Kibembe tutakuwa tumekosea.
Mimi nadhani kwanza hili limedhihirisha wazi kwa sababu sound ambazo zitasikika pale hatutakosa kusikia lugha ya Kibembe.
Okay.
Kwa sababu kila ngoma atakayoimba kuna Kibembe lazima kitasikika. It's My Time Kibembe kimesikika pale.
Yeah.
Kwa hiyo ngoma zake nyingi sana za Kibembe, na sidhani kama atapiga ngoma moja, atapiga ngoma nyingi. Kwa hivyo Kibembe to the world, nafikiri kuna namna anaanza kudhihirisha kwamba kweli anaitambulisha lugha.
Yeah. Yes, tukutakie bana kila laheri Nyagoman Beberu, yeah, mbuzi la Kibembe.
Nyagoman Beberu, yeah.
Unajua wakati It's My Time inatoka iliungwa mkono na master wengi sana wa Bongo Flava, Rayvanny, Mose Iyobo, Madi, kina Ndaro Mjeshi na wengine wengi, kuonyesha kwamba ni ngoma ambayo Imebeba hisia na uhalisia wa kile ambacho alikuwa anakizungumza.
Sana. Kina Ndaro. Za wengi.
Na tuseme kweli ni muda wake kama ilivyoeleza kwenye ngoma yake.
Muda wake ni mnene sana.
Unaamini kwenye tarehe 9 It's My Time ataiperform?
Nafikiri hilo haliwezi kukosa hata kwenye kichwa chake.
Yeah.
Nafikiri ngoma ya kwanza imekuja It's My Time kwa sababu nje na Nyago ambayo tunamjua bado kuna Nyago wa It's My Time.
Yeah. Yes.
Na ndo huyo aliyopelekea mpaka leo kupata vimadili kama hivyo. Ni sehemu kubwa sana ambayo amepewa ile kwenda kuperform. Kwanza kuna advantage kwanza ya kuperform mbele ya wasanii wakubwa, vitu kama hizo.
Yeah.
Kwa hiyo It's My Time ndo kitu ambacho kimempeleka pale. Kwa nafikiri hiyo ngoma akishindwa kuifanya, akishindwa kuiperform pale, kuna namna kutakosa ladha hivi kwa upande wake. Kwa hivyo It's My Time ndo ngoma ambayo nafikiri atajitegemea sana kwa sababu ndo ngoma ambayo inapenya sana kwenye masikio ya watu wengi.
Naomba simu Robert tumvutie waya kidogo, tumsikie anasemaje.
Nyago man.
Tumsikie anasemaje kama tutafanikiwa kumpata, tuone.
Azungumze kidogo.
Tumvutie waya mwanetu.
Lakini wakati huo unamvutia waya, mimi ningetamani kujua hili.
Yeah. Yes.
Unahisi ndani ya Baba Levo nini kilimkuta kiasi kwamba cha kumshirikisha Nyago kwenye tukio lake kubwa?
Yeah.
Kwa sababu tunaamini Kigoma kuna wasanii wengi wazuri, lakini kwa nini awe Nyago? Achana na Nyago anaifanya vizuri, lakini kwa nini kwanza Nyago?
Yes. Kwa mkoa wa Kigoma, kwa wasanii ambao hawajaenda Dar, Nyago Man huwezi kumwacha kwenye top 5. Yes, kwa hiyo kwa upande wa Kigoma vijijini, kwa jimbo la Kasulu vijijini, Nyago ni moja kati ya wasanii muhimu sana. Ngoja tuone kama itafanikiwa kupita, unajua.
Sasa hivi amevurugika kichwa sasa hivi. Anafikiri nawezaje kumkili Marioo, nawezaje kumkili Zuchu D Voice.
Yeah. Yes. Hapatikani.
Yeah.
Yes, hapatikani.
Mambo mengi.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Yeah, tukipata chance nyingine nafikiri tutaweza kuzungumza naye.
Tutazungumza, itakuwa ni muhimu.
Yeah, tutazungumza naye, lakini ngoja tutumie plan B. Kwa nini tumkose? Yaani hilo ni swali. Goman huyu hapa. Jamaa kavurugwa kweli.
Atakuwa amevurugwa sana na ndani namna gani kama ni wachawi ameanza kuwatafuta sasa.
Wachawi tena kaka.
Kuna kuangamiza huko kaka.
Kuna kuangamiza. Unajua fursa kama hizi pia zinatengeneza connection by the way, unapata connection, unapata madili, unapata vitu vingi, umeona? Ya na
Kwa sababu naamini pia kwa wasanii wote watakao perform siku hiyo ya Septemba ya 9, kuna namna watakaa pamoja wanazungumza. Kwa hiyo itakuwa ni nafasi pia kwa Nyagoman kukutana na mastaa na wanabadilisha mawazo nje ya wale ambao amekutana nao. Kumbuka pale kuna mastaa wengi sana ambao huenda ni ndoto yake.
Okay. Ya ameni DM hapa.
Yeah.
Ngoja kwanza ni reply.
Mwambie tupo kuna kipindi tunataka kusikia sauti yako, mashabiki wanataka kusikia sauti yako.
Yes. Ngoja kwanza. Ya ananiambia maeneo aliyopo hayaruhusu. Yupo sehemu mbaya, kwa hiyo nilikuwa nataka nimwandikie. Nishamwandikia akiliona ili nafikiri atarudi.
Kuna namna tutafanya.
Kuna namna atafanya tuweze kujua mpaka hapa yeye anajisikiaje, anaonaje, yani ameipokeaje hii, umeona? Yeah. Labda tuzungumzie sasa mziki wa nyumbani kwa ujumla wake, right? Unadhani itatuchukua muda gani kumpata Nyagoman mwingine?
Nafikiri ni wakati huu bado Nyagoman anatawala, basi ni wakati wa Nyagoman mwingine kujitafuta.
Yeah. Okay.
Kwa sababu asituache na pengo. Kuna ile kila kitu kina mwanzo na kina mwisho. Sasa isije kufikia tumefika mwisho wa jamaa ndio tunaanza kuhangaika tumpate nani. Nafikiri wale underground wanaokuja, either wale ambao wapo kwenye career moja na Nyagoman, waongeze bidii kwa sababu inaonekana jamaa ndio wameanza kuwaacha.
Yeah.
Imagine kwenye madili kama haya ya company za CCM wewe unashirikishwa, ni ishara ya kwamba kuna hatua kubwa umeipiga kuliko wenzako ambao tunao hapa.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri wengine wa focus tu kwa sababu isichukue muda kumpata Nyagoman mwingine. Na nahisi mjadala wa nani bora wa Nyagoman na kumlinganisha na mwingine mtu hapa, kuna namna sasa unaenda kukata, au sio?
Ya, Mijadala inaenda inakatika taratibu taratibu kutokana na baadhi ya vitu vinaanza kuonekana. Ukiangalia kuanzia namba mpaka lifestyle na madili anayoyapata yanambeba, yanampa kazi kubwa, yanampa nafasi kubwa, tuseme yanampa nafasi kubwa sana kufahamika na kwenda mbali zaidi.
Kazi kubwa sana. Lakini kwa hapa alipofikia kuna namna nyingine ya kubadilisha sasa muondoko wa nyimbo labda.
Ya, hilo lilikuwa vyema kama angelizungumzia mwenyewe tu tuweze kulisikia kutoka kwake, lakini amenielekeza hapa kwamba bado
Maoni yako binafsi kwanza.
mi nadhani huo mziki uliomtoa aendelee kwanza, ifike mahala aendelee.
Aendelee.
Na unajua masta wengi kuna namna walifanya jambo, walifanya wakabebwa na kitu fulani mpaka kikaingia kwenye damu za mashabiki. End of the day wanaweza wakafanya chochote kwa sababu tayari wapo kwenye damu za mashabiki.
Lakini vipi kwa hapa alipofikia, ikitokea labda aachane na zile collab sasa za hapa nyumbani, angalie kidogo anapasuaje.
Sasa yeah, hapo kwenye collab.
Kulingana na ukubwa ambao sasa hivi amekuwa nao. Kwa mtazamo wako.
Yes, hapo kwenye collab kuna kipengele kidogo. Kipengele kilichopo ni kwa sababu wataanza kumchukulia kwamba anajikuta.
Okay.
Watamchukulia kwamba anavimba, anavimbia wasanii wenzake. Ya, na ukiangalia kweli kuna baadhi ya kolabo ambazo ni ndogo zinamshusha.
Inamshusha.
Analazimika kushuka ili aingie kwenye uhalisia wa msanii ambaye ana
Uhalisia. Sasa mimi labda niulize kwa wewe na anayetufuatilia leo.
Yes.
Ni wakati gani unatakiwa kujikuta? Yaani ni wakati gani unatakiwa sasa uachane na wale watu ambao unaamini sasa hawa sasa nimevuka hizi level. Ni wakati gani?
Yes.
Mpaka ufike kwenye level gani?
Sio level, unajua kujikuta ni mtazamo. Haijalishi hauna au unacho. Ukiamua tu kuwavimbia watu ni umeamua tu, si una uhai.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi sio sahihi Nyago kuamua kuvimbia baadhi ya watu kufanya nao collab.
Kuvimbia watu sio sahihi, sio vizuri.
Kwamba kila anahitaji collab na yeye.
No, nafikiri huwa hafanyi pia na kila mtu anayefanya anahitaji kolabo naye. Ya, anaangalia pia hii kolabo inaweza ikanishusha kiasi gani au ikaniinua kiasi gani. Unajua unaweza ukachukua hela nyingi saa hizi.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.